Mtazamaji wangu na kusalimu hujambo na karibu. Natumai kwamba sabato yako imeanza vema na unazidi kuendelea salama siku ya leo ya Jumamosi. Karibu kwenye mdahalo wa siku ya leo, na kuna kitu fulani hapa mpenzi mtazamaji nimeweza kuona katika gazeti la Taifa Leo na kimeweza kunishangaza zaidi. Lakini kwanza kabisa kabla hatujaweza kuendelea, kama wewe ni mgeni hapa, tafadhali nakuomba uweze kuchukua sekunde yako moja uweze kupiga subscription tuweze kusonga kwa pamoja. Katika kichwa cha Taifa Leo siku ya Jumamosi tarehe 8 Aprili kinasema kwamba kwani tumeweza kufilisika, yaani Kenya tumeweza kusota. Alafu wakaendelea kusema kwamba wafanyakazi wa kaunti, baadhi ya taasisi za umma pamoja na vyuo vikuu wakosa mishahara kwa hadi miezi mitatu. Alafu maelezo zaidi yakasema kwamba sasa ni dhahiri kwamba serikali imeweza kukabiliwa na uhaba mkubwa wa fedha baada ya kuweza kubainika kwa watumishi wa umma hawajaweza kulipwa mishahara yao. Wafanyakazi wa shirika la KBC utangazaji, ama ukipenda shirika la utangazaji hapa nchini la KBC, pamoja na wabunge ni miongoni mwa wale ambao mishahara yao ya Machi imeweza kucheleweshwa na wanasherehekea sikukuu ya Pasaka. Mtazamaji, unajua ni jambo la kusikitisha tena kuweza kushangaza zaidi kipindi ambapo tunaona kwamba taifa la Kenya linafilisika, kipindi ambapo Wakenya kila mwisho wa mwezi wanalipa ushuru. Kuna wale ambao wanatozwa ushuru mkubwa, kuna wale ambao wanatozwa ushuru mdogo. Yote tisa Wakenya wanalipa ushuru. Na jambo la kushangaza kipindi ambapo tunaona kwamba mpaka sasa hivi tumeanza kuwekwa kwenye magazeti kwamba Kenya sasa hivi imeweza kukabiliwa na uhaba wa pesa, hadi wafanyakazi ambao wameweza kujitolea kufanya kazi kuweza kuwajuza Wakenya hapa nchini wanakosa mishahara yao. Wabunge ambao wanapitisha sheria bungeni wanakosa mishahara yao. Mtazamaji, unajua ni jambo la kushangaza. Taifa la Kenya linazidi kukabiliwa na uhaba kipindi ambapo rais mwenyewe ambaye ni Rais William Samoei Ruto anaenda nje ya katiba ya Kenya na kuweza kuunda vyeo ambavyo haviko kwenye katiba ya Kenya, vyeo ambavyo vitaweza kumfanya Mkenya kuweza kugharamika zaidi. Kama sasa hivi, mpenzi mtazamaji, mfano kuna hivi vyeo ambavyo Rais William Samoei Ruto ambavyo haviko kwenye katiba, ambavyo aliweza kuwaundia marafiki zake wale wa karibu ambao waliweza kumuunga mkono katika uchaguzi uliopita, vyeo vya CAS ama ukipenda wale ambao watakuwa mawaziri wasaidizi, CAS ama ukipenda Chief Administrative Secretaries, ambao ni 51. Kila mmoja atakuwa anapokea zaidi ya 800,000 kwa mwezi. Kama sasa hivi, mpenzi mtazamaji, hawajaanza kupokea mishahara yao na wako 51. Na sasa hivi tumeweza kuona kwamba wameandika kwenye magazeti kwamba serikali imeweza kukabiliwa na uhaba wa pesa, wabunge hawajaweza kulipwa, wafanyakazi wa KBC hawajaweza kulipwa. Je, iwapo wataweza kuidhinishwa kuingia kwa afisi, kwa sababu mahakama iliweza kuwasimamisha wasije wakaingia kwa afisi hadi kwanza kesi ambayo iliweza kuwasilishwa mahakamani isikilizwe, tutaanza kushuhudia lipi hapa nchini? Si kuna wale ambao wataenda kukosa mishahara, watu kama kina madaktari, ndipo sawa CAS waweze kulipwa. Mtazamaji, unajua tena ni kinaya zaidi kipindi ambapo kinara wa muungano wa Azimio la Umoja wa Kenya anazidi kupigania Wakenya, akiendelea ku force gharama ya maisha hapa nchini iweze kushushwa. Alafu tunaona wabunge nao wanasema kwamba hawajalipwa. Unga sasa hivi ni shilingi 200, alafu Odinga anasema kwamba uweze kuteremshwa mpaka shilingi 100. Je, kama hakuna pesa za kuweza kuwalipa wafanyakazi wa serikali, pesa zitatoka wapi ziweze kupunguza gharama ya maisha hapa nchini? Ili hali wafanyakazi wanalipa ushuru kila mwezi. Kuna parastatals za Kenya zina channel mishahara kila mwezi. Yaani ushuru, kuniradhi, sio mishahara, ushuru kila mwezi. Alafu tunaona kwamba Rais William Samoei Ruto yeye anazidi kusafiri kuelekea nchi za ng'ambo kwa ziara za kikazi. Unajua wakati ambapo ndege inatoka hapa nchini kuelekea taifa, for example kama Amerika, kuna ile budget ambayo imewekwa kando.
ambayo wanafanya nini? Ambayo inatumika mafuta ya ndege, chakula, usafiri. Wale wafanyakazi ambao wanafanya kazi air hostess, wanafanya kazi kwa ndege, wanalipwa. Hizo pesa zinatoka wapi ambazo Rais William Samoei Ruto anafanyia ziara kuelekea nchi za ng'ambo, alafu hapa wanakuja kuandika kwamba ati pesa zimeweza kukosa za kuweza kuwalipa watangazaji wa KBC, wabunge hawajalipwa? Uone mtazamaji, tunachezwa hapa hivi. Pesa zinatoka wapi za kununua wabunge ambao wanatoka mrengo wa Azimio kuingia mrengo wa Kenya Kwanza? Maanisha mpenzi mtazamaji, pale ambapo tunaelekea ni kugumu zaidi. Alafu mpenzi mtazamaji, gazeti hili likazidi kuelezea kwa undani kwamba kipindi ambapo waziri wa fedha alipoulizwa maswali mbona wafanyakazi hawajaweza kulipwa, wanasema kwamba bado ushuru haujaweza kukusanywa, taifa linategemea liweze kufanya nini, liweze kukopa kutoka nchi za ng'ambo ndiposa waweze kuwalipa wafanyakazi wa serikali. Sasa kama serikali inakosa pesa, mbona waendelee kuongeza vyuo hapa nchini kama CAS? Mtazamaji, kama serikali inakosa, hii ndio ile serikali ambayo sasa tunategemea kwamba itakuja kutufanyia kazi kwa zaidi ya miaka 5 kuanzia sasa hivi. Kama huu ndio mwaka wa kwanza wanalia kwamba wameweza kukosa fedha za kuweza kufanyia kazi. Anyway, wazo lako ni lipi mpenzi mtazamaji, baada ya gazeti la Taifa Leo kusema kwamba kwani tumeweza kufilisika na kuelezea kwamba ni dhahiri kwamba serikali imeweza kukosa pesa za kuweza kuwalipa wafanyakazi. Tumeweza kushuhudia wafanyakazi wa kaunti wameweza kwenda zaidi ya miezi 3 bila kulipwa. Kwa sababu gani? Serikali haijaweza kutuma fedha kutokea serikali ya juu kuelekea kwa serikali ya chini ya kaunti. Tumeweza kuona nao wafanyakazi wa kaunti nao wakianza kutishia kwamba huenda wakagoma. Kwa sababu gani? Hawajaweza kulipwa mishahara yao. Kwa hivyo hii ndio serikali ambayo tunategemea iweze kutufanyia kazi kwa zaidi ya miaka 5 ijayo, kipindi ambapo Wakenya sisi tunatoa ushuru. Hii ushuru unaenda wapi? Huu ushuru ndio unatumika kuweza kuwanunua wabunge waingie mrengo wa Kenya Kwanza, alafu wanaendelea kuunda vyuo, bajeti zinaendelea kuundwa. Tuliona juzi hapa ikiwa inasemekana kwamba Rais mstaafu Uhuru Kenyatta ataanza kupokezwa kiinua mgongo chake shilingi milioni 680 na ambazo atakuwa anapokea kwa mwaka. Mtazamaji, unajua mimi naona kwamba kipindi ambapo tulisema kwamba Wakenya walisema kwamba wanapigia Ruto kwamba ndiye atakuja kurahisisha maisha hapa nchini, ndiye anazidi kufanya maisha yanakuwa magumu hapa hivi. Anyway, kama wewe ni mgeni hapa, tafadhali na kuomba uzidi kupiga subscription tuweze kusonga kwa taratibu. Jina langu nafahamika kama Mr. Sauti ya Taifa. Usije ukacheza mbali. Hichi ndicho kituo chako nambari 1 cha Kenyan Politics. Kila ambacho nakuomba tafadhali piga subscription tuendelee kuangazia yale ambayo yatakuwa yanaendelea hapa nchini. Usije ukacheza mbali na kutakia Jumamosi pamoja na wikendi ya Pasaka njema.